Mwa watu wa kiburi, kwa sababu watateketezwa. Watu wa kiburi wanajiona, watu wa kiburi wanajibu, hawanyenyekei, hawana utiifu, hawana uaminifu. Ha? Lakini usihesabike miongoni mwa watu wa kiburi. Hata kama Mungu anakuinua viwango gani, nyenyekea tu. Mali nimefika imegharimu mkono wa Mungu. Ijapo si Mungu mimi singevua, ijapo si Mungu mimi singesoma, ijapo si Mungu singetumika, ijapo si Mungu singeishi, ijapo si Mungu singefaulu.
Amen.
Usiseme ni nguvu zako, usiseme ni mali zako.
Amen. Amen.
Amen.
Watu wa kiburi. Kwa hiyo tunapoomba tunanyenyekea ya kwamba siwezi kutumia nguvu zangu katika maombi. Ni msimu wetu wa muruko. Mungu atanivusha, Mungu atanibeba, Mungu atanisukuma na nitafikia.
Amen.
Siwezi kutumia ujanja, siwezi kutumia akili, lakini ninamwamini Mungu.
Amen.
Amen. Lakini kwenu ninyi mnaolicha jina langu, jua la haki litawazukia lenye kuponya katika mbawa zake, nanyi mtatoka nje na kucheza cheza kama ndama wa mazizini.
Aha. Aha. Haleluya. Haleluya. Ninakutabiria kwa jina la Yesu.
Amen.
Giza yote ilikuwa kwa maisha yako, baada ya maombi haya, nuru ya Bwana ikuangazie,
Amen. Amen.
Amen.
nuru ya Bwana ikuangazie, nuru ya Bwana ikuangazie, nuru ya Bwana itakuangazia, nuru ya Bwana ikuangazie, nuru ya Bwana ikuangazie.
Amen. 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 Amen.
Sema nimepokea kwa jina la Yesu, nimepokea.
Nimepokea kwa jina la Yesu. Nimepokea. Amen.
Kama nuru imekuangukia, giza inatoka. Ni kumaanisha kwamba msukumo wote uliosukumwa unatoka.
Amen. Amen.
Amen.
Eh? Na utaanza kuruka, unacheza, unafurahia.
Amen.
Mpendwa, kuna watu wanacheza hapa, lakini akienda peke yake michezo yako inaishi hapo. Amen.
Amen.
Kabisa, muko hapa, ukicheka unachekea hapa, lakini ukitoka hapo unaumia. Katika maombi haya, sababu yote ya machungu yako inawarudia.
Amen.
Na ninakwambia hivi, aliyosababisha umwage machozi, hiyo machozi inamrudia.
Amen. Amen.
Amen.
Mimi Pastor Dudu ninakutabiria, yoyote aliyosababisha umwage machozi, hayo machozi inawarudia.
Amen. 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 Amen.
Hautalia tena, hautalia tena, hautalia tena.
Amen. Amen.
Na wewe utacheza cheza, utarukaruka, utafurahia na ndoa yako na kazi yako na watoto wako na maisha yako, utarukaruka.
Amen. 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 Amen.
Nanyi mtawakanyaga waovu.
Sasa sikiliza, tutawafanya nini? Tutawakanyaga, kwa sababu ukikuwa kuangiza wao, wakikuja watakutawala, watakuangusha, watakuikalia, watakuiba akili, lakini ukiomba utawakanyaga.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Utatambua nyoka. Haleluya.
Amen.
Ndipo tunarudi katika kitabu cha Luka 10, yanasema kwamba nimewapa mamlaka ya kukanyaga nini? Nyoka. Inatakiwa watesi wetu tuwakanyage.
Amen.
Ya tena mimi nakutabiria hivi,
Amen. Amen.
Amen.
hatutawakanyaga ovyo, wako hai.
Amen.
Eh?
Amen.
Kama kuna ukuta ambaye imekuwekea, imekuzuilia wewe ujiangalie mfupi ya kwamba siwezi kuruka hiyo ukuta, lakini wale watesi wako wanaokujaribu kila wakati, Mungu anapomaliza kazi yao atakuja kuwaweka mbele zako. Wewe utawakanyaga, utawakanyaga, utapanda ile ukuta na utaanguka, utaingia katika baraka zako.
Amen. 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 Amen.
Ambie jirani wako, ninawakanyaga.
Ninawakanyaga. Amen.
Amen.
Nanyi mtawakanyaga waofu, maana watakuwa majivu chini ya miguu yenu katika sema Bwana wa majeshi.
Rudia tena, mtosha, munalala usingizi.
Nanyi mtawakanyaga waofu, maana watakuwa majivu chini ya nyayo za miguu yenu katika siku ile nilifanyayo, asema Bwana wa majeshi.
Haleluya.
Amen.
Mungu ameshakutayarishia mambo mazuri mwaka huu.
Amen.
Mungu ameshakunenea mambo mazuri mwaka huu.
Amen.
Mungu ameshakupangia mambo mazuri mwaka huu.
Amen.
Yeyote ambaye hatainuka, hatasimama, aanguke, aanguke, aanguke kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Amen.
Angalia, Mungu ameumba watu wote kwa faida.
Amen.
Ha? Mungu aliumba watu kwa faida. Adamu na Hawa walipotoka kwa kanuni la Bwana, Mungu akaona kwamba hao watu hawana faida kwangu, alimtoke kabisa. Na mimi pia ninatembea na watu ambaye wa faida.
Amen.
Kwa hiyo ukishika unapokea. Unanielewa vizuri nakwambia?
Amen.
Bure utakauka usipoamini huduma yangu, gisi kani utabarikiwa? Si utakauka?
Amen.
Ukiamini ya kwamba Mungu anatumia baba yangu, si unabarikiwa?
Amen.
Yesu anaishi njaa, ameenda kwa mti, kwa sababu tunaongelea kuhusu miti. Amen. Si tumeongelea Yoeli, miti imekauka. Eh?
Amen.
Imekauka. Sasa Yesu anaenda ili akule, akaangalia miti haina matunda. Haina matunda. Kwa sababu Yesu anatafuta faida. Mwaka jana huduma yako, tuangalie vizuri, ni faida ya Yesu ama yako ama ya watu? Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Ana lazima na faida. Niliambia msichana wangu mmoja wakati mtu wa vyombo alipokuja kutafuta pesa ya kutengeneza vyombo, ananiomba 4,500 ya kununua tu vitu, kununua tu. Spika mbili iko hapo imechomeka, ya pale ilichomeka, na hii tuta imechomeka. Kamba iko pale inatakiwa tutoe ile kamba inachomeka hiyo. Tumenunua ingine 15 meters nyeusi iko hapo tu, nimenunua. Sasa nilipotoa pesa namtumia kwa simu, msichana wangu mmoja akakuja hapa, nikamwambia anakuja na soda. Nikamwambia pana, nipe chekumi, mimi ninataka pesa ya kufanya nayo huduma, sina lazima kunipa soda, mimi si mtoto. Eh? Amen.
Amen.
Yeah. Mungu ako lazima na faida. Kwa hiyo unapotoa chekumi ni faida ya Mungu. Tunafanya kitu, tunatengeneza. Hapa tuna mataa, tulienda na wewe kuangalia. Hii imezima ama imewaka. Tulienda nani? Tulienda kuona mataa. Mataa moja 3,800. Inatakiwa iweke moja pale, moja pale. Hapa tutoe hii, tutoe hata hii itoke. Itoke. Hapa pia tutoe. Maana inaweza kutuchukua kitu ya 10,000 na 18,000 kwa sababu tukiweka na hizi hapa. Itatoka wapi we usipotoa hiyo pesa? Ni faida, kwa sababu hii ni kazi ya Mungu, si kazi ya mtu. Mungu ako lazima na faida kwa walio wake.
Amen.
Akiona ya kwamba hakuna faida, sasa ataprotect nini? Ataprotect nini? Utakauka.
Amen.
Kama 2025 ulikuwa mjanja, lakini 2026 usikuwa mjanja.
Amen.
Yesu anatafuta nini? Faida. Anaangalia kanisa ya Pastor Dudu. Mna watu wengi eh? Huyu hakosi. Huyu Mnanipigia hesabu bure. Amen. Lakini 2026 hiyo hesabu inaopigwa inatakiwa ikuwe halali, ikuwe ni ukweli.
Amen.
Ha. Hata nikisimamisha gari pale mnasema ni yenu. Ninafurahia. Kuna msichana wangu mmoja ameniweka kwa TikTok. Mimi naendesha gari, yeye amekaa kando. Tena amevaa t-shirt ya Cornerstone Ministry. Nyinyi mnafika viwango vya juu sana.
Amen.
Tena ni mimi nimeendesha gari. Sasa hiyo gari niiona hapo kwa jina la Yesu.
Amen.
Niseme amen.
Amen.
Inatakiwa Mungu aone faida yake.
Amen.
Vile amefanya hivyo ni unabii ameshatabiria.
Amen.
Kabisa.
Amen.
Siwezi kunungunika. Ni unabii amefanya nini? Ulimwengu wa roho watu wanaangalia wanasema si ni dudu huyu. Kumbe hakuna gari mzuri. Huyu pastor ninamjua. Huyu pastor mimi namjua. Alikuwa anatembea kutembea mguu. Na silipasi ya white, open ya white. Huyu namjua. Hii gari ni yake. Ni yeye. Ai, Mungu anabariki watu. Yes, kama wameanza hivyo ni kumaanisha Mungu atakubariki wewe.
Amen.
Ili hiyo neno itimilike.
Amen.
Sema nimepokea.
Nimepokea.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Tusomee Marko 11:20 hadi 24. Nimalizia hapo. Kesho tuombe. Sitaki kuwachukua muda mrefu. Tutakuwa tunachukua muda mfupi. Wakati tunaanza maombi ni maombi.
Marko 20, 11, 20. Kitabu cha Marko Mtakatifu mlango wa 11 mstari ndogo ni wa 20. Neno la Mungu linasema, na asubuhi walipokuwa wakipita, waliuona ule mtini umenyauka toka shinani.
Angalia, baada ya Yesu Kristo kwenda, akaona Yesu akaishi njaa, akaenda kwa mti akasema, mimi mti umemea vizuri. Unajua wakati mnavua vizuri Jumapili, mgeni anakuja hapa tu anahubiri, anaangalia, anasema hapa kuna kitu hapa. Yesu akishuka tu hapa, Yesu akishuka hapa, kipiga hesabu hii line, kipiga hesabu hii line, anasema kuna kitu mzuri kwa hapa.
Amen.
Sasa Yesu anapokuwa anaangalia kazi yake imekauka. Anaangalia hapana, hii line hapana, hii line hapana, hii line hapana. Yesu akalani mti. Yesu kuliko atabirie ile mti, isema kama nimekupata auza matunda, ninasema nikirudi nipate matunda. Lakini akilani, mitume waliporudi wakaona mti umelani, umekauka kama vile alivyosema. Ni kumaanisha Yesu alikuwa na uwezo ya kusema kwama miti, matunda yangekwama, si ndivyo? Lakini anasema kauka na ikakauka.
Amen.
Kumaanisha Yesu pia ana lazima na faida.
Amen.
Amen.
Hapana, wakupa wewe tu, wakupa. Angalia viwango wiko, usifikirie kwamba ni viwango vyako, usijidanganye. Akili zako zinaweza kukuzulia viwango, lakini ukifungua tu ya kutambua Yesu kwa kila kitu, Yesu anakupeleka.
Amen.
Amen. Petro akakumbuka habari yake, akamwambia, Rabi, tazama, mtini ulioulaani umenyauka. Yesu akajibu akamwambia,
Ninapenda hapo ndipo ninafurahia kuongea kwa Yesu. Ambia jirani wako, Yesu ongee kwa maisha yangu.
Yesu.
Ninatamani katika maombi ya leo Yesu ongee kwa maisha yangu. Ninatamani kwa maombi ya usiku huu Yesu ongee kwa maisha yangu.
Yesu akajibu akamwambia, mwaminini Mungu.
Mwamini nani? Si watu. Omba kwanza Mungu ili ufuate ule mtu.
Tuamini Mungu. Ukiamini Mungu, ninakuambia kwamba ile msukumo wamekusukumia utayahamisha kwa jina la Yesu.
Amen.
Hiyo magonjwa wamekusukumia utayahamisha kwa jina la Yesu.
Amen.
Ile umaskini wamewasukumia utaiangusha kwa jina la Yesu.
Amen.
23. Amin nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu, ng'oka, ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake.
Amen.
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 Wanasema usiteshite. Nikikuombea hapa, unaona hiyo magonjwa, maumivu inakuwa mbio, unaenda hospitali. Haujaamini? Ukisita, ukikuwa na shaka, direct imani, kwa sababu imani ni mtihani. Ndio kwa maana Roho Mtakatifu upee watu imani. Usipokuwa na Roho hawezi kuwa na imani.
Amen.
Ukikuwa mwili, mwili utaumia, hauamini. Ndio kwa maana utaenda kutafuta. Lakini ukikuwa na Roho utaamini ya kwamba nimenenewa, imeisha. Nimetabiriwa, imeisha. Mungu ametenda.
Amen.
Amen.
Si mtoto wako amekaa? Si huyu. Alikuwa anakaa. Alikuwa anakuja ofisi analia. Anaacha mtoto wake. Ndiye yule anaanza kutembea naye. Alikuwa anamwacha. Alikuwa anamwacha. Papa, siwezi kuja naye. Kwa nini sasa mtoto wangu haikaa? Njoo huyu. Imani. Sikumwambia enda wamfanye, enda. Pana kuja tuleta maji. Njoo huyu. Wakati alimweka hapa ninaomba, nilikuwa naangalia nasema Mungu unatenda. Na vile amekaa hapa Mungu ameshamuona.
Amen.
Ya, Mungu ameshaona.
Amen. Amen.
Hatutegemei kitu kingine, tunategemea Mungu.
Amen.
Tusitafute vitu mingi ili watu watuinue. Amini. Kweli madhabahu haya Mungu yuko.
Amen.
Na Mungu anapenda hivyo. Baki kwanza usionekane. Pastor Dudu usionekane. Mungu anakupangia. Akishapanga, akishapanga. Kuna vichafu Mungu anafanya. Kuna vichafu Mungu anatoa. Hadi hakiachilia, ameachilia direct kwa sababu ameshakutayarisha. Usipopangwa na Mungu, hata ukiinuliwa utashushwa.
Amen.
Lakini ukishapangwa na Mungu, akisha kukuinua, yoyote atainuka, utaona kwamba ni kelele.
Amen.
Wewe ndio unaanza leo. Wale walianza kitambo. Kwa hiyo kwanza kwako leo hakuweza kunisimamisha.
Amen.
Ijapo wale walianza sikusimama wewe. Maana yake Mungu alikutayarisha wakati ambapo ulipitia.
Amen.
Kubali viwango vyote vya maisha unapitia, Mungu anakutayarisha.
Amen.
Sasa sikiliza vile anasema. Ninapenda hiyo 24.
Ila amini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Kwa sababu hiyo nawaambia, yeyote myaombayo,
Nawaambia yoyote ni kumaanisha maombi. Yesu hakuambia kwamba nimeshawapa, lakini yoyote mnayoomba, maombi yana lengo.
Amen.
Una lengo gani? Ondoa shaka. Amini ya kwamba kama Mungu ametayarisha haya maombi, hii shida ninaikataa, hii shida ninaihamisha, hii shida ninaikataa, ninawarudishia, si yangu mimi, sikupenda hii, ninaikataa.
Amen.
Amini lolote unaloomba katika haya maombi, amini.
Amen.
Mungu anatenda.
Amen.
Lakini usipokuwa na imani utanidharau.
Amen.
Utachoka.
Amen.
Utaacha maombi.
Amen.
Nitakuwa na ubiri hivi, wewe unachoka kwa sababu papa anasema amini.
Amen.
Amini.
Amen.
Fuata kanuni.
Amen.
Amini.
Amen.
Usisikie vitu watu wanaongea. Amini.
Amen.
Wanaokuongea wanakutayarisha.
Amen.
Kwa sababu hiyo nawaambia, yeyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, Nayo yatakuwa yenu.
Haleluya.
Amen.
Yatakuwa ya nani? Ninakutabiria kwa jina la Yesu.
Amen.
Yeyote unayoomba katika maombi haya, Mungu akupe kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Mungu akupe kwa jina la Yesu.
Nimepokea.
Mungu akupe kwa jina la Yesu.
Nimepokea.
Mungu akupe kwa jina la Yesu.
Nimepokea.
Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako. Anza kumwambia Jehova, ninakuja katika maombi haya ili unijibu, ili uniguse, ili uniponye, ili unifungue, ili unirejeshee, ili unipiganie. Omba kwa jina la Yesu, omba kwa jina la Yesu. Miandiko imeteka kunena ya kwamba lolote mnaloomba nitakuwa ni yenu. Amini ya kwamba unapoomba maombi haya si ya watu wengi, ni yako tu, ni yako tu. Mungu akuona wewe, akutendee wewe. Watu waamini ya kwamba ni wewe uliotayarishwa, ni wewe uliopangwa, ya kwamba Mungu yuko, ya kwamba Mungu anatenda, ya kwamba Mungu anaponya, ya kwamba Mungu anajibu, ya kwamba Mungu anainua. Omba kwa jina la Yesu, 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 omba kwa jina la Yesu. Maombi bila lengo, maombi bila lengo ni ya kufa. Kama Mungu alikubali kutangaza haya maombi, kuwa na lengo, kuwa na hitaji. Ambie Jehova hitaji lako, ambie Jehova hitaji lako, ambie Jehova hitaji yako, ambie Jehova hitaji yako, ambie Jehova hitaji lako. Omba kwa jina la Yesu, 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 omba kwa jina la Yesu. Maombi bila lengo, maombi bila lengo ni maombi bora. Ambie Jehova, kuna jambo imenileta hapa, kuna jambo imenileta hapa. Bwana unisikie, Bwana unitendee, Bwana unipiganie. Omba kwa jina la Yesu, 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 omba kwa jina la Yesu. Anakujibu, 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 anakuona, anakutendea. Omba kwa jina la Yesu, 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 omba kwa jina la Yesu. Anaona, anaona, anatenda, anajibu, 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 anajibu. Omba kwa jina la Yesu, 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 omba kwa jina la Yesu. Anaona, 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 anasikia, anatenda. Omba, omba,
Katika mahitaji yangu, wewe ni Mungu unayejua mapito yote. Nisaidie, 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 usiniache, usiniache, usiniache. Ninakutaka jibu lako juu ya maisha yangu, jibu lako unionekane, unionekane, unionekane. Bwana, ninahitaji jibu lako, ninahitaji jibu lako, ninahitaji jibu lako. Unijibu, unijibu,
Utembee pamoja nami, uniwezeshe Baba, uniwezeshe Baba,
Omba, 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 omba.
Unione
Omba, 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 omba.
Ninaomba mwelekezo unielekeze Baba, unielekeze Baba, uniwezeshe Baba.
Omba, omba, omba. Omba, omba, omba. Omba, omba, omba.
Katika shida zangu unionekane, mahitaji yangu unionekane, Bwana, mipango zangu unionekane.
Omba. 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 Omba.
Wewe ndio unajua mahitaji yangu, wewe ndio unajua tamanio ya moyo wangu.
Uwe pamoja uwe pamoja nami, uwe pamoja nami, usiniache Baba, usiniache Yahweh, usiniache Baba, usiwe mbali nami.
Ninakuhitaji Bwana, tenda Yesu, tenda Bwana, tenda Jehova, tenda Yesu katika mahitaji yangu ninakuhitaji, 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 ninakuhitaji.
Baba, ninaomba usiwe mbali nami, usiwe mbali nami, usiwe kiziwi kwangu, unisikie Baba, ninapokuita Jehova, unisikie Baba, unisikie Baba, unitendee Baba, unitendee Baba, unitendee Baba, maana ni wewe unaweza, unitendee Baba, unitendee Baba, maana ni wewe unaweza, ni wewe unaweza.
Bwana, usinipite, ninakuhitaji Yesu, unione leo, unione leo, unijibu leo, unijibu leo, unijibu leo. Jibu maombi yangu, jibu maombi yangu, jibu maombi yangu, jibu maombi yangu. Bwana usinyamaze, Bwana usinyamaze, Bwana usinyamaze, ninakuhitaji, unitendee, ninakuhitaji, unitendee, ninakuhitaji, unitendee, ninakuhitaji, uniwezeshe, unione leo, unione leo, unione leo, unione leo, unione leo, unione leo.
Ninakuhitaji mwaka huu Baba, ninakuhitaji Yesu, ninakuhitaji Baba, ninakuhitaji Jehova kwa ndoa yangu, ninakuhitaji kwa watoto wangu, ninakuhitaji, ninakuhitaji kwa familia yangu, ninakuhitaji mwaka huu Baba, ninakuhitaji, ninakuhitaji, ninakuhitaji. Ona Baba, ona Jehova, maisha yangu mwaka huu, unione Baba, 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 mwaka huu unione Baba, unione Baba, unione Baba, ni wewe tu, ni wewe tu unayesikia, unayejibu, unayesikia, unayesikia, unajibu Baba, unajibu Baba, unajibu Baba, unione Jehova, unijibu, unijibu, unijibu.
Ninaomba jibu, ninaomba jibu. Bwana nitendee, Jehova nitendee. Yesu Kristo, wewe ni Mungu unaona siri, unichunguze sasa, unitendee, unitendee. Nakuhitaji, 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 nakuhitaji. Bwana nisaidie, Bwana nisaidie, Hosana nisaidie, Mungu mkuu nisaidie Baba. Bwana achilia jibu, achilia jibu, achilia jibu, achilia jibu. Nakuhitaji, nakuhitaji, nakuhitaji Bwana, nakuhitaji jemedari, sikia maombi yetu, sikia maombi yetu, sikia maombi yetu, sikia maombi yetu, sikia maombi yetu.
Ninapokuita mwaka huu uitike Baba, ninapokuita Mungu unitikie Jehova, unitikie Baba, unitikie Baba, maana ni wewe tu, ni wewe tu Baba ninayekutazamia, ni wewe tu Baba ninayekutumainia, ninakutumainia mwaka huu Jehova, ninakutumainia, ninatumaini mambo makubwa kutoka kwako, ninatumaini mambo makubwa, mambo makubwa kutoka kwako mwaka huu Baba, mwaka huu Baba, sitakuwa jinsi nilivyokuwa mwaka jana, sitakuwa jinsi nilivyokuwa mwaka jana.
Uachilie jibu, achilia jibu, achilia jibu, achilia jibu, achilia jibu, achilia jibu, achilia jibu. Yesu Kristo tunakuita, Yesu Kristo tunakuita, Jehova tunakuita, utuitikie, utuitikie, utuitikie. Usinyamaze Bwana, usinyamaze Bwana, usinyamaze Bwana, usinyamaze Bwana.
Mwaka huu Baba unaniinua, unaniwezesha, unanishikilia, unanitegemeza mwaka huu Baba, mwaka huu Baba unanitegemeza, unanitegemeza, unanishikilia, unaniwezesha mwaka huu Baba, mwaka huu Baba, nikuone Jehova, nikuone Baba, nikuone Baba, ukitenda makuu, ukitenda makuu, ukitenda makuu, ukitenda maajabu kwa maisha yangu, nikuone Mungu, nikuone Baba kwa watoto wangu, nikuone Yesu, nikuone Yesu kwa kazi yangu, nikuone Baba, nikuone Baba kwa kazi yangu, nikuone Jehova kwa mipango yangu, ninaomba mwaka huu nikuone Baba kwa maombi yangu, ninaomba Jehova nikuone Baba, nikuone Baba, nikuone Baba, mwaka huu, mwaka huu, mwaka huu, utende Baba, utende Baba, utende Baba.
Ni wewe tu ndiye tegemeo, jibu letu linatoka kwako Bwana. Utuponye Jehova, utubariki Yesu, utuinue. Ni wewe tu, ni wewe tu, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ututawale siku ya leo, tawala maisha yetu jioni ya leo, tawala maisha yetu Bwana. Tenda Jehova, tenda Jehova, tenda Hosana, tenda Hosana, tenda Yesu, tenda Yesu, tenda Yesu, tenda. Tumekuja kwako, usituache. Tumekuja kwako, usituache. Tumekukimbilia, usituache. Ukubali Bwana, usikie maombi yetu. Kubali Jehova, usikie maombi yetu. Kubali sana uachilie jibu. Kubali jemedari, utupiganie, utupiganie. Vita vyote vinainuka, utupiganie, utupiganie. Mali hatujui, utusaidie. Mali hatuwezi, Bwana utuwezeshe.
Baba, utende mwaka huu. Baba, unitendee mwaka huu.
Jehova utuwezeshe, Sana utuwezeshe, jemedari utuwezeshe.
Ni wewe tu Jehova, ni wewe tu Baba, ni wewe ninakuamini, ninakuamini siku ya leo, ninakuamini Mungu, unaweza kutenda, unaweza kutenda, unaweza kutenda kwa maisha yangu, unaweza kutenda kwa mipango yangu, unaweza kutenda kwa watoto wangu, unaweza kutenda kwa kazi yangu, unaweza Yesu, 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 unatenda Baba, unatenda Baba, wewe ni mwema, unatenda Baba, unatenda Baba, unatenda Baba, mwaka huu Jehova, mwaka huu Baba, ni wewe tu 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 Jehova.
Tunakutegemea, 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 tunakutegemea Yesu, tunakutegemea Yesu, tunakutegemea Yesu, tunakutegemea Yesu. Bwana ulisema, Bwana tukutafute tunaposhindwa, niwe tunakutafuta. Jioni leo Yesu, achilia jibu katika ya maombi, achilia jibu katika ya maombi, achilia jibu katika ya maombi. Tunahitaji jibu mali tumeshindwa, utuwezeshe. Mali hatuwezi, utuwezeshe. Mali hatuwezi, utuwezeshe. Bwana utusaidie, Bwana utusaidie, Bwana utusaidie, Bwana utusaidie, Jehova utusaidie, Jehova utusaidie. Ni wewe tu Yesu, ni wewe tu Bwana, msaada wetu ni wewe tu, kimbilio letu ni wewe tu. Tunakuita utusaidie, tunakuita ututende, tunakuita ubadilishe hali yetu, badilisha machungu yetu, badilisha magumu yote, badilisha maswali zote, badilisha magonjwa yote, badilisha hali yote, badilisha mizigo yote, badilisha, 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 badilisha.
Asante Baba, maana ni wewe Baba, ni wewe, wewe ni wewe, wewe Baba, ni wewe Baba, mwaminifu Baba, mwaminifu Baba, mwaminifu Baba, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, unarejesha mwaka huu Baba, rejesha Baba, rejesha Baba, inua Baba, inua Jehova, ni wewe tu unainua, unayebariki mwaka huu, mwaka huu,
Uachilie jibu Yesu, Uachilie jibu Yesu, uachilie jibu Yesu, achilia jibu Yesu. Tunahitaji jibu.
Holy Ghost.
Bariki Baba, maana ni wewe unaweza. Yesu unaweza.
Inua mkono wako juu, sema Bwana Yesu,
Bwana
Bwana Yesu, misukumo yote
msukumo wote kwa maisha yangu ninakataa.
wa maisha yangu
Ninakataa.
Msukumo wote unaozuilia maombi yangu, imani yangu, wokovu yangu, maono yangu, maisha yangu, huduma yangu,
Msukumo wote unaozuilia maombi yangu, imani yangu, wokovu wangu, maono yangu, maisha yangu,
huduma yangu,
msukumo wote ninakataa,
msukumo wote
ninakataa, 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 ninakataa.
ninakataa, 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 Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Pigia Yesu makofi mazuri. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Hiyo neno ambayo tumetoka kusoma neno la Mungu ya kusema kwamba tujitengeneze, tujitakase. Sitaki nikuita kwa madhabahu, enda tu peke yako. Maombi ya saa 6 usiku, wewe mwenyewe uangalie tu uhusiano wako na Mungu. Amen.
Amen.
Mungu anaona sirini.
Amen.
Unaweza kusimama hapa tunakuona uko sawa, lakini Mungu anakuona hauko sawa.
Amen.
Kwa hiyo usiponde muda. Amen.
Amen.
Usiumize mwili wako bure. Tafuta uhusiano wako na Mungu.
Amen.
Inatakiwa kuwa chombo ambacho maombi inaleta jibu.
Amen.
Kwa msimu huu.
Amen.
Kabla maombi haya iishe siku 21, wewe ukutana direct na ushindi wako.
Amen.
Ukutane kabisa na muujiza wako.
Amen. Amen.
Mungu yuko. Unajua sisi hatutaki kuwa matapeli, tusimamie kwa ushuhuda ama kwa miujiza. Mungu hakunipa mjumbe wa kuweka miujiza. Miujiza ni matendo ya Mungu.
Amen.
Ninasimama zaidi kwa wokovu.
Amen.
Mjumbe Mungu amenipa mimi, ninasimama hapo, nitapika msumari sana.
Amen.
Kwa sababu hiyo ni kitu kibaya.
Amen.
Tutoke kwa mabaya, tukue kwa Mungu.
Amen. Amen.
Tutoke kwa kawaida, tukue kwa Mungu.
Amen.
Tutoke kwa dhambi, tukue kwa Mungu.
Amen.
Na ufuate hiyo njia hata usipobarikiwa, lakini ukue na Mungu.
Amen.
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 Kabisa ukue na Mungu.
Amen.
Kwa hiyo enda tu, ng'ang'ana tu, tafuta Mungu wako.
Amen.
Zungumza na Mungu wako, mwambie kweli, hapa nilifanya vibaya.
Amen.
Wewe unajua nimerudi tena.
Amen.
Unisamehe.
Amen.
Akikusamehe maombi haya utapokea. Nuru itakuangazia. Nuru itakuangazia.
Amen.
Pigia Yesu makofi. Shika sadaka yako. Na wale wameandika mahitaji yao wanipe. Wale wameandika mahitaji yao wanipe.